Naitwa Barbara Chileli, natoka kitengo cha sanaa, utamaduni na michezo Manispaa ya Kinondoni. Leo tumekuja hapa kwenye uwanja wetu wa Manispaa ya Kinondoni Complex kwa ajili ya mashindano ya fainali ya Uchaguzi Cup ambayo tulianza wiki mbili zilizopita kutoka kata nne za Manispaa ya Kinondoni ambazo zilikuwa Bunju A, Msasani, Magomeni. Lengo la tamasha hili ni kutoa hamasa kwa watu kuweza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao itafanyika tarehe 27 wiki inayofuata. Kwa hiyo natoa hamasa kwa watu wote wa Manispaa ya Kinondoni muweze kujitokeza kushiriki katika uchaguzi na kupiga kura kwa kiongozi unaompenda. Timu zilizoweza kushiriki ni timu 16. Mpaka hapa zilizofika zimebaki timu 4 ambazo ndio zilizofika fainali. Zawadi, kutakuwa na zawadi za aina zawadi za hela ambazo mshindi wa kwanza atajinyakulia kitita cha shilingi 600,000, mshindi wa pili atajinyakulia kitita cha 400,000 na mshindi wa tatu atajinyakulia kitita cha 200,000. Hii ni hamasa ya ushiriki wa uchaguzi wa kuweza kutoa hamasa watu kuweza kupiga kura ifikapo tarehe 27 wiki ijayo. Tunatoa hamasa kwa kila mtu aweze kwenda kupiga kura.
Naitwa Respis William Bileha, ni afisa michezo manispaa ya Kinondoni, lakini ni mratibu wa mashindano haya ambayo ni kombe la uchaguzi Kinondoni 2020-24. Lengo la mashindano ilikuwa kutumia michezo wa mpira miguu kwa K na M kuhamasisha wananchi wa manispaa ya Kinondoni waweze kujitokeza kupiga kura siku ya siku tarehe 27 mwezi huu. Katika mashindano haya tulikuwa na jumla ya timu 16 za mpira wa kiume na timu 8 mpira wa kike. Timu za kiume 16 tulikuwa na vituo vinne. Tulikuwa na kituo cha Bunju chenye jumla ya kata 5 ambacho kilikuwa kina timu 4. Tulikuwa na kituo cha Msasani kikijumuisha kata 5 lakini kilikuwa kina timu 4. Lakini pia tulikuwa na kituo cha Magomeni ambacho kilikuwa na timu 4 zinazotokana na kata 5. Na pia tulikuwa na kituo cha Mwananyamala pia chenye timu 4 zinazotokana na kata 5. Kwa upande wa wanawake tulikuwa na vituo viwili, kila kituo kilikuwa kina timu 2. Tulikuwa na kituo cha Mwalimu Nyerere na kituo cha Msasani. Mashindano haya kwenye ngazi ya makundi yaliendeshwa kwa njia ya mtoano, ambapo lengo lilikuwa ni kupata washindi wawili watakaoingia hatua ya pili. Na baada ya hatua ya kwanza kukamilika, tuliingia hatua ya nusu fainali na baadaye kupata washindi watakaokuja katika fainali hii. Kwa leo tulikuwa na michezo minne, miwili ya kutafuta washindi watatu na miwili ya kutafuta washindi na mshindi wa pili. Kama afisa michezo pia, michezo hii imetumika kutoa nafasi kwa wananchi wa manispaa ya Kinondoni kwanza kutumia uwanja wao mpya. Kama unavyojua ni wengi wanatamani kuchezea uwanja huu lakini hawapati nafasi, na kutumia uchaguzi huu tumetoa nafasi kwa timu zetu za Kinondoni pia zitumie uwanja wao, na tunashukuru Mheshimiwa Mkurugenzi ameridhia na wanamshukuru sana kuwapa nafasi kuchezea uwanja wao mpya kabisa wa kisasa. Ni kwa mara ya kwanza timu za manispaa ya Kinondoni za kawaida zimepata nafasi kutumia uwanja huu kama kampeni ya kufanya uchaguzi. Wanamshukuru sana. Lakini pia kupitia mashindano haya kama mlivyoona, Kinondoni tuna vijana wengi na vipaji vya kutosha. Kwa hiyo katika mashindano haya pia tunawapa nafasi kwa vijana kuonyesha vipaji vyao. Kama mlivyoona, tunao vijana wazuri ambao wanaweza kucheza timu kubwa, lakini wapo wanaonekana katika mashindano kama haya. Kwa mbali na uchaguzi pia tumewapa nafasi vijana wetu kuonyesha vipaji, na sio mwisho. Uchaguzi tunamaliza, lakini sisi kwa Kinondoni ni endelevu. Tumekuwa na program za vijana, kuibua vijana. Hivi tunavyoongea, kuanzia Disemba tunaandaa mpango mwingine ambao Mungu akijalia tutakuwa na mashindano mengine ambayo lengo ni hilo hilo, kuibua vipaji vya vijana, lakini pia kutoa fursa za vijana katika michezo mbalimbali. Kama unavyofahamu, sisi Kinondoni hatuna shamba. Shamba kwa vijana ni mpira, ni elimu na biashara. Kwa mpira sisi kwa vijana ni sehemu ya fursa. Kwa hiyo bali na huu uchaguzi bado tunaendelea kufanya shughuli zingine za michezo. Kama mlivyoona tuna vijana wengi sana hawakujitokeza. Nadhani kwa baada ya hii tukaandaa mengine yatakuwa na hamasa kubwa sana, hasa baada ya kupewa nafasi katika uwanja kama huu ambao ni uwanja mzuri kabisa wa kisasa ambao vijana wengi wanautamani. Wito wa wananchi kama ambavyo viongozi wetu wamekuwa wakielekeza, kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza tunafanya uchaguzi katikati ya wiki na ni mapumziko.
tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo Jumatano rasmi tarehe 27 kazi itakuwa ni moja tu, kufanya uchaguzi. Ni mapumziko ambayo lengo lake ni kutoa nafasi kila mwananchi apate nafasi, aamke mapema, aende katika kituo cha uchaguzi akapige kura, wale ambao wana sifa. Lakini pia baada ya kupiga kura kama walivyoelekeza, unapiga kura yako, unakaa umbali wa mita 100 au unaenda nyumbani. Matokeo yatachakatwa, yatatangazwa. Naomba sana tunaponisikia kwenye mitaa yetu, kata zetu, jambo ni moja tu, tuchague viongozi ambao wataenda kuvusha miaka mingine mitano mpaka hapo baadaye tukapata viongozi wengine.
Kwa jina naitwa Yakobo Chasaela, ni kapteni wa Bunju Combine. Tunashukuru mashindano yamefanyika salama na yamemalizika salama. Mashindano yalikuwa mazuri na tunashukuru Mungu tumeweza kuibuka mabingwa. Mashindano haya yameweza kutuhamasisha sisi kama vijana kushiriki uchaguzi wa serikali ya mitaa. Umehamasisha watu wengi wanaopenda michezo na wasiopenda michezo kuweza kushiriki katika uchaguzi wa serikali ya mitaa. Mimi pamoja na michezo wenzangu na watu wengine wasiopenda michezo na washauri washiriki michezo na washauri na kuhamasisha tuweze kushiriki uchaguzi wa serikali ya mitaa, tuweze kuchagua viongozi walio sahihi kwa ajili ya maendeleo yetu sisi.
Kwa majina naitwa Bahati Emmanuel, ni mchezaji wa Kinondoni Queens. Kwanza tunashukuru sana kwa kuweza kupata ushindi huu, kwa sababu kwanza ni hamasa kubwa, kwa sababu tumeweza kuchukua hela yote 600,000 ambayo ndio ilikuwa malengo ya kwanza ya timu. Lengo la mashindano haya ni kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama Kinondoni, sisi kama mabingwa wa kombe hili la uchaguzi, tunaahidi na tunamwahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba tutakwenda kushiriki, kwani wachezaji wengi tuko zaidi ya umri wa miaka 18 ambapo ndo umri halisi ambao unaruhusiwa kupiga kura. Kwa hiyo tunamwahidi kwamba sisi kama wachezaji wa Kinondoni tutakwenda kupiga kura na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Asanteni.